Niko leo Kipili Nkasi kwa ajili ya kuja ukabidhi boti, ikiwa ni maelekezo ya mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande Camillus Wambura. Amenielekeza nije kuwakabidhi boti moja. Boti hii ina thamani ya shilingi takriban milioni 300. Hizi ni fedha za wananchi. Itakumbukwa kwamba Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani aliahidi kuboresha jeshi la polisi ikiwepo vitendea kazi. Sote ni mashuhuda, tunaona nchi kavu namna alivyotusaidia vitendea kazi, hata magari yameongezeka. Lakini pia hakusahau bahari na maziwa. Kwa hiyo alitoa shilingi bilioni 4.5 kwa ajili ya ununuzi wa boti. Fedha hizo zimefanikisha kununua boti 11 na moja hapo ndio hii hapo imeletwa Kipili. Tangu zimenunuliwa mgao unaendelea. Hii ni boti ya tatu kugawa, ina maana bado boti tano ambazo zitagawiwa katika bahari na maziwa. Maelekezo ya mkuu wa jeshi la polisi, fedha au mali ambazo tunakabidhiwa tuzitunze na ilete matokeo chanya kwa kusudi lilokusudiwa la Mheshimiwa Rais kwamba uhalifu upungue au utokomee kabisa.
Jambo la kwanza ni mshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani imekuwa ni kilio cha siku nyingi. Tunakosa boti kwa ajili ya kufanya doria kwenye ziwa letu hili la Tanganyika kwenye mkoa wetu wa Rukwa. Ni muda mrefu hatuna boti. Tunashukuru kilio chetu sasa kimesikika. Tumepata boti na nyinyi mmeishuhudia uimara wake, lakini spidi iliyonayo, na pale Mheshimiwa mgeni rasmi, ile spidi nimeambiwa ni nusu tu, walikuwa wanafanya majaribio, wakiifungua hiyo ni ndege ya majini. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini sambamba na shukrani kwake nimshukuru mkuu wa jeshi Afande IGP Camillus Wambura, ambaye naye kwa nafasi yake amepigana na kuhakikisha kwamba mkoa wetu tunapata hii speed boat.
Leo tumeshuhudia makabidhiano ya boti ya kisasa kabisa kutoka kwa kamanda wa kikosi cha wanamaji cha jeshi la polisi akimkabidhi RPC wetu wa mkoa wa Rukwa mbele ya macho yetu, sisi tukiwa ni mashahidi ya chombo hiki kukabidhiwa kwa RPC wetu. Nataka tuhakikisheni mpaka serikali inaamua kuleta boti ile ya milioni 300 ina mashine mbili horsepower 90 90, horsepower 180, na uhakika hakuna mvuvi hapa ana 180. Yupo? Hakuna mvuvi mwenye 180 hapa. Kwa hiyo wewe kama umetoka hapa unafikiri tutakubipu, tutakupigia kweli kweli. Kwanza tuna mashine ya kisasa, mafuta ili kama yale lile zamani ile kubwa lile ambao hapo likiwashwa mpaka kumvuna unasikia mhalifu anakimbia. Hii silencer kimya kimya umefikiwa mhalifu. Kwa hiyo mafuta yanatumia vizuri na ina spidi kubwa. Kwa hii maana yake tukiitumia vizuri kulingana pia na ule mpango wenu, maana yake ni kwamba tutaweza kutokomeza uhalifu huu kwa kiasi kikubwa sana.
Majina ninaitwa Esther Male, ni afisa mtendaji katika kijiji cha Kipili kilichoko kata ya Kipili. Tunazidi kushukuru uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kuimarisha ulinzi na usalama hasa katika ziwa letu la Tanganyika kwa kuweza kuwapatia jeshi la polisi chombo hichi boti kwa ajili ya kuendelea kuimarisha ulinzi na usalama katika ziwa hasa katika kijiji chetu cha Kipili, lakini pia katika kijiji kingine ambacho ni cha Mandakerenge. Hivyo basi kupitia boti hii jeshi la polisi kwa kutumia boti hii litaendelea kuimarisha utendaji kazi wake katika kuimarisha ulinzi na usalama katika mazingira haya ya ziwa Tanganyika.
Kwa majina naitwa Juma Mrani Juma, mwenyekiti wa wavuvi tarafa hii ya Kirando. Napenda kuishukuru serikali, shukurani za dhati kabisa kwa kutuletea boti hii yenye thamani kubwa ya ulinzi. Kwa kweli imefanya vizuri.
Jitihada ziendelee kufanyika za kufanya doria za mara kwa mara. Kwa sababu gani? Kwani ndani ya siku mbili hizi tatu tumevamiwa na majambazi. Nafikiri ni kosa zile doria za mara kwa mara, lakini midhali tumepata boti hii ya doria, naiomba serikali ituongezee sapoti ya kupata mafuta ili chombo hichi kiweze kufanya doria za mara kwa mara. Sisi wavuvi tumekuwa tukichanga mafuta kuisapoti serikali, lakini kutokana na chombo hichi ambacho ninaamini kinatumia mafuta mengi, naomba na serikali itusapoti wavuvi kupata mafuta ili chombo hichi kisipaki tu, kiendelee kufanya kazi. Wadau tujitoe na serikali ijitoe kusapoti mafuta ili chombo muda wote kiwepo kazini kwa kulinda uvuvi haramu na ujambazi.